Wa nafsin wama sawaha. Wawu alqasam, yuqsimu almawla jalla fi ulah nafs au bin nafs. Allah anaapa kwa nafsi na yule aliyoiumba nafsi hiyo ambaye ni yeye mwenyewe, na kuna sehemu chungu mzima anajiapia tena yeye mwenyewe, li'annahu fa'alun lima yurid. Katika suratu Al-Layl anasema wama khalaqa dhakara wal untha. Mwanzo wa sura na wawu al-qasam, wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha. Taslimatuhu alayhi. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin alayhi salatu wassalam wa sharra al-umuri muhdathatuha kullu muhdathatin fi ad-din bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Ikhwata al-islam wal iman, ahbab rasulillah, uhayyikum bitahiyyatin mubarakatin tayyibatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Innana في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذه البلدة المباركة إن شاء الله، بلدة نيروبي، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، مسجد الأمين، سنعيش مع النفس. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndani ya usiku huu wa leo na ndani ya jiji hili la Nairobi na ndani ya msikiti huu Masjid Al-Amin, tuishi na maudhui isemayo an-nafsu tanqasim ila thalathati aqsam. Nafsi ya mwanadamu hugawanyika katika nafsi, na kufanya jihadi ya nafsi ni jambo ambalo latakikana hasa na ni wajib juu ya kila Muislamu kupambana na nafsi yake na kuiweka sawa nafsi yake. لأنه ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء ذلك في صحيح جامع الترمذي وصححه بخاري العصر الألباني رحمه الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المجاهد من جاهد نفسه والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo al-Imamu Tirmidhi ameipokea katika Sahihu Jami yake na al-Imamu al-Albani akaisahihisha katika Sahihu al-Jami, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mpiganaji ni yule ambaye anapigana na nafsi yake, na mwenye kufanya hijra ni yule ambaye anahama ya ambayo Allah ameyakataza. Walidhalika qala ahadu ahli alilmi li shakhsin idha gharatka quwwatuka falimadha istahkamat fika shahwatuk.
Wa idha gharraka ghinaka farzuq ibadallah yawman wahida. Kuna mtu akabbar katika ardhi hii na akaona yeye ni mbabe na ana uwezo, anaweza akafanya kila anachotaka. Mmoja ya wanawazuoni wa Kiislamu akamwambia, ya hadha, ewe fulani, gharratka quwwatuka, ikiwa nguvu zako zinakudanganya unajiona wewe ni Tyson, falimadha istahkama fika shahwatuk, vipi basi nafsi yako inakukesha puta sana? Vipi daima nafsi yako inakushinda? Vipi matamanio ya nafsi yako ndiyo inakukontrol wewe kukufanya vile inavyotaka? Wa idha gharraka ghinaka, na ikiwa danganyika na utajiri wako ukajiona wewe ni bilionea au tilionea, farzuq ibadallahi yawman wahida, basi hebu walishe waja wa Allah siku moja tu. Na ukisikia waja wa Allah si wanadamu peke yao, viumbe wote aliowaumba Allah, siku moja toa uwalishe mlo moja, kama hukufilisika papo kwa papo. Walidhalika akasema salafina salih, mmoja katika wema waliopita, katika kutufahamisha kwamba sisi si chochote wala si lolote, anasema wanatakabbaru ala Allah waqad akhrajana min majri albawl marratayn. Subhanallah, vipi sisi tunatakabbar juu ya Allah? Vipi tunapinga amri za Allah? Vipi tunamuasi Allah daima, wakati sisi tunajua kitu gani? Ibara an madha? Anasema yatosha wewe mwanadamu kujua kwamba wewe si chochote wala si lolote, tena ni dhalili kuliko dhalili zote, kwa kile kitendo cha Allah kupitisha katika njia ya mkojo mara mbili. Naam, sote tumepita katika njia ya mkojo mara mbili. Wala hayaa fil Islam. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, kama thabata dhalika an Nabii Muhammad. Na Mtume wakati anazungumzia sampuli za sadaka kasema, na katika kuingilia kwa mmoja wenu ni sadaka. Masahaba wakastuka, ya Rasulullah, wetu akhidhi haja zake na shahwa zake, alafu analipwa thawabu. Akasema naam. Je, matamanio yale angeyakidhi katika haramu ingelikuwaje? Angelipata ithm, madhambi? Akasema naam. Akasema hivyo hivyo akikidhi katika halali. Wakati Allah anapanga sasa mtoto atapatikana, sote tumetokea yakhruju min baini sulbi wataraib. Wakati tunatoka katika uti wa mgongo wa baba zetu, tulipitia wapi? Pua, makamasi, tulipitia katika njia ya mkojo. Kisha Allah akatukusanya sisi 40 yawman nutfa thumma alaqa thumma mudgha. Katika suratul Mu'minun asema fakasawna al'izama lahma. Sasa ujauzito unakuwa siku tutatoka, kama Allah sema katika suratul Nahl, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an shay'an, hakadha bitanwin nakira, mlikuwa hamjui chochote, Allah amekutoa katika matumbo ya mama zenu. Wakati mama anajifungua alitapika kwa mara ya pili tena tupita katika njia ya mkojo. Wakati ukiona yako sasa inataka kutakabbar juu ya Allah, jiangalie asili yako ni nini, umetokea wapi wewe, ulipitia katika stage ngapi mpaka ukaja kuwa mwanadamu ambaye Allah amesifu katika suratu Al-Isra akasema, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwana wa Adam. Akasema katika wasemaji wa Kiislamu, law ya'lamu insanu Au law ya'lamu al-insanu fi butunihim mastash'ara al-kibra wala shibanun. Laiti watu tungelijua tumboni tumebeba nini katika machafu na vinyesi, mzee wala kijana asingeisikia kuwa na kibri juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kushindana na nafsi ni kitu muhimu sana, kwa sababu ini ya matatizo yote, chanzo ya maasi yote ni nafsi ikishirikiana na shaitan. Shaitan al-la'in Iblis alayhi min Allah ma yastahiqu min al-la'ain. Ama hadithi inayosema baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kurudi katika vita, miongoni mwa vita alizopigana, akasema raja'na min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Sasa tumerudi katika jihadi ndogo, tunarudi katika jihadi kubwa. Na masahaba wakashangaa wakasema, jihadi gani kubwa kuliko hii? Ghazwatu Badr al-Kubra, awwalu ma'raka kabira fi al-Islam fi ahdi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam allati dhakaraha al-Quran al-Karim. Qala ta'ala walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adhilla. Nukuu riwaya za baadhi ya watu, masahaba wakashtuka, Mtume akasema jihadi kubwa ndio kupambana na nafsi. Jamaa, amanatul ilmi ni kitu muhimu. Hadha hadithun laysa bishay min al-ahadith al-wahina. Hii ni hadithi ambayo si sahihi, ulamau alhadithi wameeleza siyo sahihi. Wama akthara hadhihi alahadith, hadithi kama hizi zilizo dhaifu, afadhali dhaifu waweze kutumia kwa mujibu wa ulamau almustalah, na ukawafahamisha watu hii naitaja lakini ni dhaifu na umeidhaifisha ulama umma min babi targhibi watarhib. Ama maudhu kabisa haitakiwi kutumika. Miongoni mwa hadithi ambazo zimetawala katika manabir za ati, hii mojawapo. Ama nyingine ndugu zangu ni hadithi inayosema Bilal ibn Rabah eti alipokosa kondoo kumchinja katika wale wanyama sampuli nne wanaotakiwa kuchinjwa katika udhiya, akakosa, akafanya kadri ya uwezo wake, kisha akasema wacha mimi, si algharad huwa hiraqati dam au iraqati dam, si ni kumwaga damu kwa ajili ya Allah katika siku tukufu kama ya leo. Akamchukua akamchinja, alafu akamwambia Mtume, eti Mtume akatabasamu akasema muadhinun dhaha bi muadhin, mpiga adhana leo kamchinja mpiga adhana mwenzake. Hadha kadhalika hadithun mawdu' wada'ahu, hadithi ni dhaifu na ni maudhu', walioiweka ni wauza majogoo. Pindi walipoona siku ya Eid Waislamu wote wananunua wanyama wa sampuli nne, wakasema Mtume Bilal ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Mtume cheka akasema muadhin dhaha bi muadhin, kuvutia biashara zao. Ndugu zangu Waislamu, nyingine ambayo miongoni mwa hadithi zilizotawala, na ni kweli wanasema ulama wa Islam hakuna mtu aliyeepukana na kunukuu vitu vilivyo dhaifu. Wako ulama wengine ni ulama ulhadith, lakini huenda ukamchukua na yeye anatereza, anachukua hadithi ambayo wenzake ikataa, tena wale mabingwa katika ilmu alhadith. Hii hadithi inayosema sahaba aliyekuwa ana mke akasema, ya Rasulullah, maisha yamekuwa taiti, ya Rasulullah, ninamwacha mtoto wa watu nitamuua kwa njaa. Mtume akamwambia, bwana usimwache, ongeza wa pili. Waislamu, time nyingine tutumie akili. Afala taqilun, afala tatafakkarun, afala tasma'un. Qur'ani inazungumza na wenye akili. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Ati basi kaongeza wa pili, maisha yamekuwa taiti zaidi. Ya Rasulullah, sasa wote wawili nawapiga chini. Kaambia hapana, ongeza watatu. Ya Rasulullah, ongeza tatu, utaona wewe. Ayuha nnas, anasema kama ilivyokuja katika tafsiri ya Ibn Kathir Surat An-Nur, anasema Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq Tekelezeni kile alichokuwa mlicho, tekelezeni amri ya Allah nayo ya kuoa. Yunjizu lakum ma wa'adakum min alghina. Sasa ghina yenyewe haija katika sampuli kama hii. Akaongeza wanne, ya Rasulullah, maisha yamekuwa taiti, mimi naacha wote wanne. Ati wamekaa kikao jinsi ya kutafuta maisha, mmoja akatoa plani, tuchukue shoka twendeni porini tukate kuni, wakauza kama bilionea. Hadithun rawahu wenye kupenda wanawake. Nitakupeni dalili mbili za kuonyesha hadithi hii si sahihi hata kidogo. Huyo mke mmoja tu wa kwanza hulazimishwi kumuoa mpaka kwa masharti. Ya ma'shara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Angalia Mtume anasema waman lam yastati', hivyo hivyo aoe, sio la, fa alayhi bisawm. Limadha? Ma faidatu as-sawm? Fa innahu lahu wija. Enyi kongamano la vijana, mwenye kuweza katika nyinyi na aoe, kwani kutapelekea macho yake kutulia na tupu yake kuhifadhika, na asiyeweza afunge. Mke mmoja huyo hulazimishwi kumuoa mpaka baa ipatikane. Al-Imamu An-Nawawi anasema albaa hiya ni kudra mbili, nguvu za aina mbili, nguvu ya kimwili na kuweza tu kuweza kumlisha na kumvisha na kumwekea pahala pa kulala. Alafu Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Katika sura nyingine anasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, kama ilivyokuja katika suratu At-Talaq. Vipi Mtume anamwambia huyu hana hela ya kuongeza wa pili, katoa wapi mahari yake mke wa pili? Walima ilifanyika vipi? Watatu, wanne, vipi Mtume ambebe mzigo kiasi hicho? Kwa hiyo hii iliyonipelekea kutaja baadhi ya hadithi ambazo ni katika min ahadith alwahina, ni maudhui zilizowekwa na watu katika Israiliyat. Ni ile hadithi inasema tumerudi katika jihadi ndogo, sasa tumerudi katika jihadi kubwa, nayo ni kupambana na nafsi. Naam, kupambana na nafsi ni jihadi miongoni mwa jihadi, lakini hadithi hiyo haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alislami wal iman, ahbab rasulillah, يقول الشيخ العلامة صالح الفوزان: الجهاد ينقسم إلى أربعة أقسام. Sheikh Al-Fauzan anasema jihadi imegawanyika katika sehemu nne: jihadu al-kuffar wa jihadu al-munafiqin wa jihadu ash-shaytan wa jihadu an-nafs. Na imekuja athari ya salafu salih anasema a'da a'adik nafsuka allati bayna jambayk, adui mkubwa kuliko adui zako wote ni nafsi yako ambayo iko pembezoni mwako, bimaana iko ndani ya mwili wako. Na kuonyesha kwamba nafsi ni kitu muhimu. Lau istaqamat al-anfus, nafsi zikinyoka kila kitu kitanyoka. Allah subhanahu wa ta'ala amepata kuziapia nafsi ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratu Ash-Shams Allah anasema wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha wa nafsin wama sawaha. Waw al-qasam, yuqsimu al-mawla jalla fi ulah nafs au bin nafs. Allah anaapa kwa nafsi na yule aliyoiumba nafsi hiyo ambaye ni yeye mwenyewe, na kuna sehemu chungu mzima anajiapia tena yeye mwenyewe, li'annahu fa'alun lima yurid. Katika suratu Al-Layl anasema wama khalaqa dhakara wal untha. Mwanzo wa sura na wawu al-qasam, wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha. Na ameziapia yule aliyoumba kike na kiume, mwanaume na mwanamke. Ni nani kama yeye Allah subhanahu wa ta'ala? Ameapa kwa nafsi. Wayaqulu ulamau alislam Al-azimu la yuqsimu illa bi'azim. Allah ambaye ni mtukufu kabisa kabisa, akiapa ujue alichokiapia ni kitu kikubwa sana, kwa sababu mtukufu Allah haapi isipokuwa kwa kitu kilichokuwa kitukufu. Wa nafsin wama sawaha, ameapa kwa nafsi na yule aliyoisawazisha nafsi ile. Jaalaha mustaqima, aliyoijalia nafsi ile kuwa ni yenye kunyooka. Katika suratul Infitar Allah anawasemesha wanadamu, anasema ya ayuha insanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Ya ayuha insanu ma gharraka birabbikal karim, ewe mwanadamu, kipi kinachokudanganya wewe mpaka unakuja kumuasi Mola wako aliye karimu? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Allah anatukumbusha neema zake juu yetu sisi. Mshukuru Allah kwa kile kitendo cha wewe kuwa mwanadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim wa laqad karramna bani adam وحملناهم في البر والبحر. Alafu sema wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Na sio tukushukuru kwamba wewe ni mwanadamu, ushukuru vile vile wewe kuwa ni Muislamu. Ahadu ahli ilmi anasema hamna neema kwa Muislamu katika neema ambazo Allah ametujalia kama sisi kuwa Waislamu. La nasjud ila ash-shamsi wala ila al-qamar wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu liman alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Na baada ya kuwa Muislam, mshukuru sana tena Allah kuwa Muislam muttabi' li kitabillahi wa sunnati rasulillah, sahibu aqida sahiha salima. Na umshukuru Allah kwa kila kitendo cha wewe kuwa ni katika ahlu sunna wal jamaa. Unajua haki ni ipi, batil ni ipi, sunna ni ipi, bid'a ni ipi. Hauko tayari kuanguka kifudifudi ukaweza kuisujudia kaburi la sharifu wala fulani wala allan. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Hii ni neema kubwa sana kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala nahana an nuqsim bil makhluqat, falimadha huwa aqsama bil makhluqat? Huenda baadhi ya watu wakajiuliza kwamba sisi tumekatazwa kuapa kwa majina ya vitu, kwa viumbe, tumetakiwa kuapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi basi Allah sehemu nyingi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu anaapa kwa viumbe? Aljawab, lianna almakhluqat makhluqatu, kwa sababu hivyo viumbe ni viumbe vya kwake yeye. Ama sisi hatupaswi kuapa isipokuwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ananukuu katika Suratul Anbiya, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, Abu al-Anbiya, baba wa manabii, baba wa tauhid, baba wa aqida. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana min al-mushrikin. Wakati anapambana na ile sanamu aliapa kwa jina la Allah akasema, watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, na naapa kwa jina la Allah ya kwamba nitakuja kuzivunja vunja masanamu yenu baada ya nyinyi kuondoka katika sherehe zenu za kwenda kusherekea miungu yenu. Wa Muhammad ibn Abdullah khairu khalqillah, Allah alimwambia baada ya makafiri kukataa al-ba'th, ufufuo, kamwambia aape kwa jina la Allah, kama ilivyokuja katika suratu Taghabun. Allah anasema za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wale waliokufuru kwamba hakuna kufufuliwa. Mtume kaamrishwa aape kwa jina la Allah. Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum. Qul bala wa rabbi, waambie na uwapie kabisa naapa kwa jina la Mola wangu, latub'athunna, mtafufuliwa nyinyi, bikulli tawkidin, kwa taukidi zote, thumma latunabbaunna bima amiltum yawm alqiyama. Ama mimi na wewe hatutakiwi kuapa jamani kwa viumbe. Ni hizi na hizi shirki ambazo wallahi zimeenea mpaka fi hadha al-asr. Ash-shirk ayuha al-ahibba ma taraqa baban min abwabina illa dakhala. Shirki haikugonga mlango katika majumba yetu isipokuwa ni yenye kuingia. Usalama wetu sisi Waislamu wa zama hizi ni kuhakikisha tauhidi jamani. Hatuwezi kufanikiwa kwa lolote lile ikiwa hatuna aqida iliyosalimika na iliyo sahihi. Ikiwa tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hatuwezi kufanikiwa hata kidogo. Katika Sura An-Nur wakati Allah anasema ataturudisha tena khilafa kwa mara nyingine, aliweka masharti Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa nataka ndugu zangu wenye uchungu na Uislamu ambao daima wanasema lazima khilafa isimame, tunasema ya kwamba madai yao ni mazuri mashallah, na ndiyo hadafu ya kila Muislam, ifike siku dunia yote itawalwe kwa hukumu za Uislamu. Lakini ndugu zangu, kuna mambo ambayo kama hatukutekeleza khilafa haiwezi kusimama. Tusome pamoja, sote tumehifadhi Qur'ani, walillahi alhamd. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi, si ndio? Kama istakhlafa alladhina min qablihim, alafu wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Angalia sharti zinakuja sasa, ili Allah atupe uongozi na utawala katika ulimwengu huu na khilafa kama alivyowapa waliopita. Allah katupa sharti jamani, kasema nini? Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Ikiwa ibada iliyotakasika bado haimo katika misikiti yetu na katika mujtamaa wa Kiislamu, na shirki haikusafishwa safan safan, tutapiga kelele mpaka tutaota tonses, hakuna tutakachoweza kusimamisha. Mada yangu si shirki, lakini tuchukue tu shirki ya kuapa kwa jina lisilokuwa la Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajisahau wengine. Kwetu Tanzania mambo haya yapo, na sijui hapa kwenu Nairobi, mtu hata kiapa nakwambia mama yangu vile. Huyu atasimamisha kitabu cha Allah na sunna za Mtume? Huyu anaweza kusimamisha bendera ya la ilaha illa Allah? Mungu wake ni mama yake huyu. Mtume vile. Msikiti wa Ijumaa uko mbele yangu. Msikiti wa Ijumaa ni jengo baba. Wewe ni mtuhumiwa msikiti huwezi kusema kama umetuhumiwa kweli. Msahafu wa Mtume, msahafu wa Mtume ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena kwetu kule kumekuwa too much. Mtu anakuambia kaburi saba zinibane. Kaburi saba zimetoka wapi? Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man halafa bighairi llahi faqad ashrak. Mwenye kuapa kwa jina ambalo sio la Allah hakika ameshirikisha. Wa fi riwaya, man halafa bighairi llahi faqad kafar. Mwenye kuapa kwa jina lisilokuwa la Allah hakika amekufuru. Wa fi riwayatin ukhra fi hadithin sahihin sarihin yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man kana halifan falyahlif bi ummihi, bijaddihi, bihafidihi, aape kwa jina la babu yake, mjukuu wake, kitukuu chake. Falyahlif billah, aape kwa jina la Allah, na kama hawezi au liyasmut, Na anyamaze kama hawezi. Kwa hivyo kama kuna mtu anaweza akashangaa wau alqasam zilizokuja katika Qur'ani, wanaziati gharqa wallayli idha yaghsha wadduha, Allah ameiapia mpaka Qur'ani katika suratul Waqi'a anasema wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim innahu laqur'anun karim. Ama sisi tunatakiwa kuapa birabbil Kaaba billadhi rafa'a as-samaa bila amad, na apa kwa yule aliyenyanyua mbingu bila ya nguzo. Uqsimu birabbi Muhammad, na muapia Mola wa Mtume Muhammad. Hata Mtume alivyokuwa akiapa katika viapo vyake vizito anapenda kusema walladhi nafsi biyadihi, na muapia yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake. Allah si mara ya kwanza anaapa kwa nafsi, ndugu zangu. Katika suratul Ghashiya anasema wa nafsin wama sawaha, anaiapia nafsi na yule aliyeiweka katika njia iliyonyoka. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, alafu nafsi ile akaielekeza maovu na mazuri, uchamungu na kile ambacho sio uchamungu. Hii inakuja kuungana na suratu Ad-Dahr, Allah aliposema inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Inna hadainahu sabila, hakika sisi tumemwongoa mwanadamu na kumuongoza katika njia, imma shakiran wa imma kafura. Juu yake yeye sasa awe ni mwenye kushukuru au mwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Al-Kahfi Allah anasema faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Juu ya mtu sasa yeye kuchagua njia gani anayoitaka. Hadithi iliyokuja katika 40 an-Nawawi, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi 40 yawman nutfa thumma 'alaqa thumma mudgha, kama ambavyo wengi wetu tunavyojua, watu wengi inawachanganya kwamba mtu akishafikisha miezi 4 katika tumbo la mama yake, siku 120 anapuliziwa roho na anaandikiwa mambo manne: riziki yake, ajali yake, uhai wake duniani, ataishi miaka mingapi, wa shaqiyun am au sa'id. Ulama ulislam, hasa ulama at-tauhid wa ulama al-aqida min ahli sunna wal jamaa, wanasema pale kinachoandikwa Allah hakuandikii kwamba mtoto huyu mdogo awe muovu na huyu awe mzuri. La, hata kipimo cha akili hii inakataa. Allah anasema wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah hamdhulumu mtu. Lakini ulama ulislam wanasema Allah anajua tokea amepulizwa roho, ana miezi 4 tumboni, anaanza kurusha rusha miguu na kumsumbua mama. Allah anajua atakuja kuwa mtoto gani huyu, mcha Mungu au si mcha Mungu, mwema au chokora, anajua. Sote tunafahamu Suratul Hujurat, Allah ameipamba imani katika nafsi zetu. Wakaraha ilaykumul kufra wal isyan, Allah anachukia, si ndio jamani? Allah anachukia nyinyi kumkufuru na kuwa wenye kufanya maasi. Kwa hivyo njia zimeshawekwa sawa. Wahadainahu najidain. Baadhi ya ulama wanasema najidain sio njia mbili, ya imma shakira wa imma kafura, na baadhi yao wanasema najidain ni njia mbili vile vile, kwamba yeye anajua haki iko wapi na batil iko wapi. Na baadhi yao wakasema hapana, najidaini hapa imekusudiwa amemjulisha namna ya kunyonya ziwa la mama yake. Na huu ni msimamo wa Sheikh Imam na khatibu wa msikiti wa Quba, Sheikh Saleh ibn Awad al-Maghamsi. Ndugu zangu Waislamu, haki iko wazi na batili iko wazi. Hata kama mtu hakusoma kabisa, akili yake automatically anajua hii si sawa, hii ni sawa. Kilichompungukia ni ilmu tu. Ahadu nnas jaa ila Abdullah ibn Abbas, habru hadhihi al-umma. Kuna mtu kamjia yastaftihi fil ghina, anamuuliza kuhusiana na nyimbo, mziki, burudani. Wako baadhi ya watu wanatetea miziki. Anasema araaita nini, hebu niambie nyimbo ni halali haram?
Abdullah ibn Abbas akamwambia, raaita idha jaa alhaq walbatil yawm alqiyama fa aina yadhhabu alghina. Sema kabla sijakujibu, siku ya kiyama itakapofika, haki ikawekwa kulia, batil ikawekwa kushoto, nyimbo, mziki, Bob, Michael, yo ya ye, itakwenda wapi? Chagua njia ya kwenda. Kwa akili yake, japo ni mpenzi wa nyimbo na mtu wa falsafa, na siku zote ahlul batil ni falsafa tu wao, hawana dalili, hawana hoja. Na siku hizi ndo kabisa wanakimbilia katika mambo ya qawaid. Mkishikana juu ya masala nakwambia hii ni kullu kulliya au kullu juz'iyya. Ukiona hivyo mtu anakimbilia sana kwenye mambo yale. Naam, yale mambo ni muhimu na ni moja katika ilmu zitakazomsaidia mtu kupata uwepesi wa kusoma dini yake, lakini vitu vingine dalili inakuja sarih wa sahih, haina haja kuangalia kullia wala juz'iyya wala nini. Na ukiona hivyo mara nyingi waliofilisika na wanakimbilia kule, kwa sababu anajua hana aya wala hana hadithi sahihi wala kauli katika aqwali ya al-a'imma, a'immati almuslimin, hana. Kwa hivyo anang'ang'ania sehemu hii moja tu. Mwisho mtachukua debate wiki nzima na haijulikani nani yupo kwenye haki. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi wanadamu kutakasa nafsi zetu, tazkiyatun nafsi. Wakati kabla ya kuingia katika tazkiyatun nafsi, yule bwana Abdullah ibn Abbas alipomuuliza akamwambia, la shaka nyimbo itakwenda kwenye batil tu, hata akili yangu inakubali hilo, siwezi kuleta ubishi. Akamwambia idhhab faqad aftaita nafsak, nenda sasa, jawabu umetoa mwenyewe. Na mtu yoyote atakayekuletea falsafa sigara halali haram, makruhu, gomba mnajua nchi ndio kwao jamani, kuhusu halali kabisa. Miraa mnaita nyinyi eh? Sisi tunaita mirungi kule kwetu. Lakini alhamdulillah serikali ya Tanzania ile ni haramu ile. Ukikamatwa unapigwa faini unafungwa. Sasa leo mtu anakuambia haileweshi, sio haramu. Sigara sio haramu. Mtu kama wewe shekhi usipate tabu kupambana, manake mtu jahil mara nyingi anakushinda. Kwa sababu yeye hana dalili, hana aya, hana hadithi, hana kauli ya alim ulama, yeye anatumia akili yake. Akasema al-Imam Shafi'i, ma jadaltu jahilan illa ghalabani wama jadaltu aliman illa ghalabtu. Ash-Shafi'i Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i ambaye ameitwa Nasiru Sunna wa Qami'u al-Bid'ah, anasema ma jadaltu jahilan illa ghalabani, sijawahi kufanya debate na mtu jahil isipokuwa ananishinda tu, kwa sababu yeye ana maneno matupu, maneno mazuri yamenyoka, hoja ambazo haina dalili katika kitabu na sunna. Lakini wama jadaltu aliman illa ghalabtu, nikifanya mujadala, munakasha na debate na mtu alim huwa mimi namshinda. Usihangaike na mtu kama huyo akamwambia hichi kitu, atakwambia nipe aya ndani ya Qur'an, nasema wal mira'u haram. Amna aya. Ndio anakwambia nipe aya. Semani hii Qur'an ingelikuwa kila kitu inataja, huu Masjid Al-Amin ingekuwa ni mdogo, msahafu ungelikuwa ni zaidi ya ghorofa tatu na hakuna mtu atakayeweza kuhifadhi. Lakini ziko istimbatat katika kitabu na sunna kuonyesha hichi kitu ni haramu. Iko mtu shekh siku moja akaniuliza, sigara shekh uharamu wake uko wapi? Haueleweshi, haufanyi chochote. Ukimwambia kuna israfu, kwambia kuna watu wanatumia israfu zaidi kwenye vocha ya simu, anaweka zaidi ya mahela, mapesa chungu mzima, anakutoka. Mtu kama mwambia Sheikh, samahani, hebu nitajie Sheikh unayemwamini duniani kwamba mashallah ni mustaqim mutadayyin, tumehangaika naye, labda asema wasomaji wa Qur'ani mimi kwa nampenda sana nani? Sheikh As-Sudais, kama mashallah wa ni'am, ni mmoja katika wanawachuoni wa Kiislam na ni mtu wa Qur'an na imamu al-Haramain Sharifain. Siku ndo umeenda zako sehemu Makka ukakutana na Sudais, yuko hotel kapumzika sehemu ya mapumziko, alafu shavu limejaa pop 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 pop, utastuka ustuki? Da, Aisee, balaa, nitastuka vibaya sana. Jamani, muona dalili hiyo? Ad-dalilu naw'an.